Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe humu, msikate tamaa.
So be here, don't despair.
Mwingine alikuja akasema hawa wako polepole sana.
One came and said, these people are very slow.
Too slow kama kinyonga.
Very slow like a chameleon.
Tafikia lini baraka?
When will you get to blessings?
Sasa
Okay. So what is?
akafunganya na usiku saa 12, saa 1, saa 2 ndio huyo.
He packed at 9. At around 7 or 8, he was going out.
Mimi nilikuwa nimetoka Marekani nikamkuta pale petrol station hii hapa karibu.
I was coming from Marekani. I met him at the petrol station here.
Nikasema si ni huyu ni pastor huyu.
This is our preacher here.
Amefunganya bagi lake.
He had packed with his bag going.
Nilipokuja hapa nikaambiwa huyo amekasirika.
When I came here, I was told this one has packed and gone.
Amesema miracle iko too slow, too slow.
He has said miracles is very slow.
Tafikia lini maendeleo na baraka?
When will you get to developments?
Sasa ameenda kwa
So, he has gone.
haraka. Oh.
Okay,
Haya.
fine.
Mwaka pu, mwaka pu.
A number of years later, during the era of missionary,
Enzi hizo za missionary. Haya.
fine.
Mara kidogo tunasikia anachunga mbuzi huko.
A little while, we heard he was herding the sheep. Okay?
Ndio haraka hiyo kuchunga mbuzi.
So herding the goat, that was a haste.
Hiyo kuchunga mbuzi ndio haraka hiyo.
Herding the goat, that was a haste.
Kutoka pastor hapa kuchunga mbuzi.
Herding from being a pastor to herding the goats.
Mara baada ya miaka kadha ndio huyo hapo geti tena.
After a number of years later, he came again at the gate here.
Mama mwanzilishi ndio huyo amerudi. Nani huyo?
The founder, there's one who has come back here. Who is he?
Huyo Pastor Kimani huyo.
Pastor Kimani there.
Ndio huyo yuko hapo.
There he is.
Huyo aliyesema anaenda kwa haraka.
He said he needs to make haste in life.
Na koti, alikuwa na koti la madoadoa makubwa makubwa.
He had a dotted coat.
Alirudi na hilo hilo.
He came back with the same coat.
Leo ndio huyo amerudi kwa Mungu wetu.
Today is here. He has come back to our God.
Na wewe uko hapa unasema kuna kwa haraka. Sawa?
And you are here saying there's another place to go.
Barabara ndio hii.
The way is very much open.
Amen.
Amen.
Haraka pa kuchunga mbuzi.
The haste to herding the goats.
Ndio mzee wetu ndio huyo, amekuwa mzee kijana sasa.
That's why we have our elder here. He's very strong now.
Hilo koti hata hajui, alirudi nalo hapa koti la madoadoa.
He came back with the same coat dotted.
Hapo kwa mbuzi kuna makoti kweli.
Do you have the coats in herding the goats?
Hata hajui liko wapi. Liko huko nyumbani?
He doesn't. Do you still have it?
Hakuna. Leo anafungia huko.
Today he has another coat with him.
Kwa Mungu wao.
In God of the founder.
Aliporudi na kufurahi pamoja na nasi
When he came back and rejoiced together with us,
na kuamini ya kwamba Bwana Mungu wa mwanzilishi aliniitia mema.
and believing that the Lord God, the founder, called me for good things.
Aliporudi kwa umoja wa kuamini Mungu na kumngojea yeye kwa kutii na kuongozeka, haya
When he came back to the unity, in believing God and waiting for him, obeying and being led, that is it.
ndio vya umoja akavipata sasa.
That's when he got those of the unity.
Kinasema chuo ajitengaye na wenzake anatafuta mambo yake mwenyewe.
The Bible says one separating himself is seeking for his own affairs.
Ajitengaye na wenzake anatafuta mambo yake.
One separating himself is seeking for his own affairs.